What's up, my people? Welcome to our beautiful channel here, SSTV Kenya. My name is Curtis the DJ aka the Crowd Energizer. Kama kawa kama dawa, mimi ndo niko hapa kuwapatiani burudani, yani entertainment, trending topics and what is happening here in Kenya. So kama kawa leo niko hapa na wazito wawili. Alvoh hapa na mwingine hapa ni BIRDMAN, Nairobi BIRDMAN.
Siku zote.
Huyu jamaa ashakuwa brand. So nataka nipige tu nao story. Nasikia wametoa doba mpya hapo. Nijue what next, ndio. Lakini before aanze, acha tupige tu introduction. Itakuwaje buda?
Poa sana.
Wale wasio na kuwatch saizi, si uambie jina hivi.
Ah, wasa wananijua, mimi naitwa Alvoh, Alvoh Pele, msanii mkubwa.
Umekuwa celeb, umekuwa celeb.
Ah, mimi celeb tangu kitambo.
Unadanganya mafans.
Azima fasa wananijua. Waulize hapo comment section, wananitambua Alvoh. Alvoh ni kijana wa bandana. Hii ndio bandana ya Alvoh.
Bandana Alvoh. Kabisa. BIRDMAN najua anajulikana pia, lakini sasa acha tu ajiintroduce, maybe kuna kaniu kama pale, si ndio?
Ai hapa Nairobi BIRDMAN on the floor siku zote. Tunazoza kuzoza.
Kabisa. So guys, nataka tupige tu nao story tujue mbona wamekuja kwa show leo, si ndio? Alvoh, muda mrefu bana, umepotelea wapi?
Niko jiji wenda huko, wenda sijui ulikuwa umeomoka ukatuacha. Mimi niko shughuli kama kawaida, lazima tuhustle. Tupushi muziki ijipe bro.
Kwa tumeenda Tanzania na Kasipul
Na Tanzania na Kasipul. Najua mama yako na Kasipul za ndani hizo.
kukula maokoto ya huko.
Maokoto ya huko. Mkamiti mpaka na Professor J.
Kina Alikiba.
Alikiba manze, big up manze. Muendelee hivyo, tutafika level zenu. When we grow up we want to be like you.
Akina Mwijaku pale.
Akina Mwijaku kabisa, anampenda kazi yake sana. Na washukuru wa Tanzania pia. Wanafanya kazi fiti.
Nakwambia vile tumeenda kidogo tumerudi Kenya inachemka bana. Kwani what's wrong with Kenya bana?
Kenya mama inachemuka, Gachagua anafaa aende nyumbani. Jana Morara akashikwa.
Ngoja kwanza, wachana na kina Morara kwanza. Tusiende huko, unapeleka story mbio.
Napeleka mbele mbio.
So hapa kando yetu tunaona mlipatana na BIRDMAN. But then nilikuwa napiga round pale ukanipigia simu. Nimepiga shughuli na BIRDMAN. I'm like, utaona wapi na BIRDMAN?
Na bado
Hebu niambie mlipatanaje na huyo mzito?
BIRDMAN ni best yangu, ni best yangu. Okay, imagine I knew him before hata akuwe celeb.
Aha.
BIRDMAN nilimjua before maandamano yaanze. Ni ile sasa hatukuwa tunajuana to personal level, lakini tulikuwa tumemeet mara kadhaa on the streets tu hapa na pale. So like 2 weeks ago nilikuwa nimetoka kushoot video ya ngoma yangu inaitwa Kupiga Sherehe, bado hatuja release. Then nikakutana na BIRDMAN, nilikuwa na Sunday. Nilikuwa like, ah, BIRDMAN aje, niliona ngoma yako ile ya Gen Z, nikamuuliza ilitoka, akaniambia ilitoka lakini si video, ni audio peke yake. Nikamwambia unaweza taka tufanye ngoma nyingine, akaniambia I'm free. Wewe nipange. Nikamwambia nipe namba yako. Akanipea namba yake, tuka exchange number. Then tukaanza communicate, ilikuwa on a Sunday, so tuka meet on Wednesday, tukafanya ngoma, tuka drop hiyo audio inaitwa Nyako Dance. So leo tena leo tumemeet, tumefanya ngoma nyingine tuka drop bado. Na so ni drop video ndio imebaki sasa.
Mmedrop naye ngoma mbili.
Leo tumedrop ngoma. Sasa tuko na ngoma mbili. Moja ni yangu ya Nyako Dance, nimefanya mimi na yeye na boys mwingine anaitwa Otenda, iko kwa YouTube channel yangu. Alafu hii ya Nitafurahia iko kwa YouTube channel yake.
Kabisa. BIRDMAN, ulipatanaje na huyo mzito?
Ai, si unajua tu mi ndo nani, mi ndo Vula hivi. Mi hupenda kuwork na wase. Mi nasemaga tuinuane tu, si ndio? Tukiwork together something great ita happen, si ndio? That's why nikasema wacha to do something at least we empower each other. Na tutoe tu voice yetu isikike sisi kwa wasanii. Unajua sisi ni wasanii wadogo na tunakam. Na ndoto yetu ni maziwa mrefu, si ndio?
Najua mrefu.
Siku zote. So tukichapa kazi pamoja, tu boost ma account zetu za YouTube, ngoma yetu isikike Kenya mzima na world mzima. Unajua sisi tunasemaga I'm from the street na from the streets to the world, si ndio? Najua siku moja mambo itakuwa vula, mambo itachemuka siku zote.
Tachemka. Na tunaona ni kama umechange wanyoto tu ndege ama vipi?
Sija change zi ukuwa hapa leo tuko na Jamie na Joan, kuna Johnson, kuna Ted, kuna The Bonga huu pia.
Hii ni mpya.
Joan ukuwa lakini yeye alikuwa tu amerelax.
Aha.
So bad mimi unajua mimi ndo the bad man, I'm the bad whisperer, I'm the chosen one. Siku zote.
Naona kako fiti haka.
Hiyo ndo the lady Joan, hiyo ndo queen.
Na tunaona pale TikTok ulikuwa verified. Una feel aje?
Mimi na feel vifiti. Sasa unajua Yani achievement, in this life we need to set goals. Na when that goal ikicome true, at least una feel fiti, ka achievement kakicome through una feel fine juu that's something most of the people wana want. Na ukipata kitu kaa hiyo una feel appreciated, na bado the first and the most important thing ni God, si ndio?
God,
Without God nothing is possible, but with him everything is possible.
possible.
Yeah.
Kabisa. Since tuachane una cope up aje siku ya unaendelea aje na life since then? Nakumbuka tulipiga interview mwisho around 2 months ago. Unaendelea aje saizi?
Si life tu ni kung'ang'ana, kujituma, kumake a living, do the best thing, lazima tu ung'ang'ane, si ndio? Ni kusurvive. Si unasema survival ni lazima, even though I'm from the street, but sisi we believe hatukai sana.
Survive.
So mi nang'ang'ana tu na life as usual. Still I trust the process because si utapata kila siku siku moja. You still need to move on, focus, and everything will just come the way imekuwa planned with God, yeah, with God.
So na unasikia mmetoa doba na huyu jamaa hapa Alvoh, mliendelea mlienda aje to a point mpaka mkaamua kutoa ngoma pamoja?
Ngoma, si nilikwambia mi am a talented young man. I am the most talented young man. Mi nikiweza kuambia talent yenye niko nazo most utashangaa. First of all, talent ya kwanza mi ni bird whisperer. Ya pili mi ni actor, ya tatu mi ni musician, mi naimba na rap, si ndio? So that's why nikasema acha nikuze talent yangu ya muziki nikimix. Unajua mi nataka unajua alisema ukiweka vitu zote unafaa ukuwe na plan moja ndo at least ni focus na moja basi. Mi nda focus na nye inakaa mnayo, mi napita nayo, naanguka nayo, si ndio?
Anguka na
Tukianguka nayo tukiona iko fiti tunasimama na tuna go on.
unagoa.
Because tuna believe no looking back. If you look back all your plans itakuwa nini. So still focusing in front. So music ni kitu nataka kuikuza from now till the end because that was my dream since I was young. Yeah. Hiyo nilianza nikiwa tu mdogo kuwrite my songs nini. So that's my dreams na believe na niko na faith it will take me far.
Ni doba gani hiyo mmetoa naye?
Saizi recently ngoma yangu ya kwanza ilikuwa Gen Z, but saizi nimemeet msanii Alvoh hapa, tumetoa Nyako dance.
Nyako. Nyako mmoja mimi Nyako dance.
Nyako, sijui Nyako, si Nyako ako wapi?
Ako Mayolo.
Ako Germany. Nyako dance kuja tu Nyako akamu tu dance hii wimbo.
Na yeye
Tukitoa vida nataka Nyako akue hapo. Hiyo wimbo bado iko pale YouTube, unaenda pale una search Alvoh Pele, una watch hiyo ngoma iko fit. Sasa tumetoa visualizer but God willing tutatoa vida. Ukifika leo tumetoka kuachilia ngoma ingine hapo hatari. Hiyo ni ya live tu. Itakuwa sawa. Unajua si believe everything itakuwa poa. So hiyo wimbo ni so inspiring. Unafika pale kwa my YouTube channel, Nairobi BIRDMAN, unaangalia unasikiza hako kawimbo kako fiti tu.
Iko poa.
Na mambo na bado still we have something. Yani tunasema pale kwa jiko tunaendelea kuongeza kuni, kenye inaiva si mchezo.
Mnaweka mna cook tu. Mnapika nini? Acha Alvoh atuambie.
Tunapika.
Next, what next project?
Next. Okay, yeye ako anataka kufanya project yake solo ya gospel, but lakini bado tuko na nyingine na yeye bado. Una get?
Ati gospel?
Si mimi wacha tu niseme ukweli, mimi nataka nianze na gospel, lakini mimi niko na doba most, niko na gospel na bado niko na local.
Oh, unapiga zote?
Lakini so wacha, unajua Kenya sisi ni maGen Z, we are tribeless, we are
Fearless.
Yeah.
fearless, religionless. Sasa sisi kenye inakaa sisi tunaanguka, tunapita nayo.
Naanguka tu nayo.
Unajua kuna ile time ulikuwa unasikia msanii ana focus na gospel, una focus na gospel. If una focus na local ni local, but this time sisi ile poetry yenye itakam through na itabamba wase, hiyo ndo tuna release, si ndio?
Loko.
Sasa hizi unaweza kaa labda my gospel itakuwa most inspiring, ichange life ya ule, na labda my local itakuwa inaongelea maisha nimepitia kwa ghetto, ichange maisha ule. So unaona zote zitakuwa na message. Me I focus with message and nothing else.
Na message. Kabisa. So Alvoh, next project yenyu ni gani?
Yeah. Next project kwanza tunataka tu deal na hizo video mbili Nyako Dance, iko kwa channel yangu. Hii ya gospel yenye yeye ametoa inaitwa Nitafurahia, iko kwa channel yake. Zote zime blend kwa chemistry fiti sana. Nataka tu drop video zake, tukimaliza hiyo video probably nitatoa kuna Gengetone na Kam.
Alafu pia kuna Abanton inakam, zinakam, like you have a lot of songs. Unajua ukikuanga msanii mdogo unakuanga na ideas crazy. Like uboys ako na ideas mingi, una get. Mimi niko na ideas mob. Like unaweza launch a album ya 20 songs. Akikupea ngoma zako zenye ameandika chini zenye hajatoa zinafika 20. Mimi nikikupea zangu zenye sijatoa zinafika hata 50, una get. So ni ile hatujapata hizo opportunities za kulaunch ngoma back to back, but ngoma ziko mob. Ni sasa tunaamua tutoe gani tusitoe gani hivyo. So chemistry yangu na yeye from moving on forward, mimi na yeye tunaenda kutoa ngoma mob. Inakuwa chemistry, yani inakuwa combination yenye iko unstoppable. Lazima tu change music industry ya Kenya. Lazima tupige mashow na mapromoter watupe mashow. Waende hapo YouTube waangalie ngoma zetu, watupe mashow. Tutakuja tu perform, tutakuja tu perform na hizi mandege, tutakuja tu dance crazy moves kali kali, una get. Mtupe hizo mashow tukuje tu perform, Birdman apate ka kitu pia. Not on my side, on my side I feel naweza jipush, but on Birdman wasema mtoleka kitu pia. Wampe hizo mashow, mapromoter wampe hizo ma deals, mpe at least pia agrow as an artist.
Bro, how long are you guys going to work together?
Yeah, ndio we are going to work together till Mungu aseme imetosha. Yeah, ama ni aje Birdman?
Siku zote.
Lazima Mungu akisema imetosha ni sawa, lakini kama Mungu hajasema tutatoa ngoma, tutatoa mimi Birdman na msemo mwingine. Tutakuwa tunafanya collab iko wase wanne watatu ama wawili hivyo. Wenye tu tuna feel iko compatible na tutakuwa tunatoa back to back, lazima hits zikuje. Na tulikuwa tunakwambia Sabato aache wivu.
Sabato.
Sabato aliongelea vibaya Nairobi Birdman. Sabato hiyo sauti ya ground. Alisema Nairobi Birdman amefuga mandege ati Nairobi Birdman ni mchawi. Sabato unajua muziki ilimshinda. Alikuwa msanii.
Sabato.
Sabato alikuwa msanii bro. Sabato alikuwa msanii. Ukiingia YouTube kwa YouTube search Sabato music utaona ngoma zake. Alikuwa msanii, usanii kamshinda. Sasa ndio huyu Birdman ako na ngoma. At least Wakenya wanamjua, anajua kurap, ana flow kwa beats ndio.
Ngoja kwanza. Ati Sabato alisema ati Birdman ni mchawi.
Si alisema hivyo? Alisema hivyo. Ndio wasa wakamwambia Birdman hadi ako verified. Wewe umeshinda TikTok huko verified. Hakuwa anaamini bro. Unaona? Sasa ana believe hivyo juu yeye ana talent. Unaona? Hakuwa aenda mahali na muziki wake bro. So sisi mimi ndo mahali nikachukua Birdman tuonyeshe Sabato ya kwamba hii venye muziki ilimshinda, Birdman atakuja kumoutdo. Effort yangu na ya Birdman tukiweka pamoja tutakuja ku outdo Sabato mbali sana. Apart from kuongea TikTok, Sabato hufanya nini? Hakuna kitu Sabato ako nayo, hawezi tuambie any shit una get. Yeye ni kuongea tu vibaya kuhusu music ya wasanii, sijui Bien haja ametoa sijui ngoma inakaa aje, sijui anachamua kila msanii, yeye muziki ilimshinda, usanii ilimshinda, hakuwa na pesa za kuinvest, hakuwa na talent ya kujituma. Sabato, shut the fuck up.
Buda, mnataka kuwasha Sabato. Birdman, message kwa Sabato.
Mimi unajua mi si ule mse wa kudiss watu. Mi nakuwaga msee tu hivi. So mi naambia mtu msee, we kenye una believe hiyo ndo the truth. If you believe I'm who kenye mi niko, yeah, that is the truth because you believe. Mi unajua mi I believe what I mi kenye mi naona na believe ndo mi believe. Like uki believe this hivyo, na believe at the end of the day.
Na ni ukweli we ni mchawi?
Mimi naweza kuwa mchawi ya akiamua.
Umetoa hadi gospel bro.
Unaona ukibelieve mimi ni mchawi, unipe kazi ya mapenzi. Kama uko na mpenzi labda amekukataa, nilete tu, niambie tu.
Niangalia kamera. Ati nikwambie?
Unaniambia tu niko na mpenzi amenikataa, nataka unifanyie mambo. If you believe, unajua everything is about belief, yeah, and faith.
Believe.
So if you believe maybe inaweza come true. Huo akupende, mimi bora niachie mkuchu yangu ya macho, mimi nisilale njaa.
Huyo ni Birdman. Wow. Kabisa. So before tumalize, nataka tuzungumzie tu kidogo kitu imeendelea kwa nchi. Tumeona pale Gachagua anataka kufanyiwa impeachment. Uko na maoni gani hapo?
Mimi nasema when the time is right, God will make it happen. So I feel the time imefika right ya Gachagua kwenda home. Na si yeye peke yake, hata Ruto pia anafaa kwenda home. Hatujasahau ya watu wanafaa waende home wote, we start afresh. Una get? Gachagua aende home juu hajatusaidia in any way. The same way tunaanza na Gachagua tukaenda to Ruto. Ruto pia vile ataponea, Gachagua akienda home njia zimefunguka. Hata MPs watakugeuka. Si hatu venye una compromise sasa inafika mahali unafikiria oh, ikafika kwa kwako watakusamea. Itafika huko time yako pia watamtolea. Like unajua inafika na time nchi inafaa ikuwe the best country, una get. So vile tumefikia tunaanza kudeal na hii country one by one. Hawa watu wako na corruption cases kina Murkomen, hizo watch mko nazo, hizo billions of money mmeweka kwa account zenyu, sijui mmenunua mashamba, sijui Australia, sijui wapi, kina nani anaitwanga naje huyu wa MP wa Nandi, hawa Cherargei, hawa sio Aaron Cheruiyot, hawa MPs wote Tunaenda kuwatoa wote one by one. So imeanza na Gachagua, alafu Ruto afuate.
We, hizo za ndani hizo kabisa.
Ndani.
So guys, hiyo ndo tumekuwa nao. Jamaa walikuwa na doba mpya. By the way, ambia wase, nataka waambie wase vile watapatiwa doba, vile wata download na watapata wapi, kama iko kwa account yako ama ya Birdman. Si ndio?
Okay, yeah. Nyako Dance iko kwa account yangu. Hiyo ni ngoma nafanya mimi, Birdman na boys anaitwa Otenda, iko kwa account yangu. Nitafurahia ndio iko kwa account ya Birdman.
Ya Birdman.
Hiyo ni kwa ngoma yake, ni mimi na yeye sasa kwa account yake, lakini so unaweza pata ukisearch hapo na Alvo Pele featuring Nairobi Birdman utapata. Ama ukisearch Nairobi Birdman featuring Alvo Pele bado YouTube itakuletea options zote, utaangalia tu pale ucheki hapo.
Kuleta.
Alafu kwa hiyo Nyako Dance, ukisikiza hiyo vizuri sana, nimediss Vera Sidika, nimediss Gachagua, nimediss Akolo Blue, hao wase wote wenye make sense nimewadiss. Sikiza hiyo ngoma vizuri.
Kabisa. Birdman, ambia watu vile watapata ngoma na social media kama umechange ama ni zile zile.
Mimi kwanza tunaanzia hapo kwa social media hapo, sahii niko na ngoma yenye tumesikia, iko pale kwa my YouTube channel. Unaenda una search Nairobi Birdman. Najua unaweza pata kuna channel mbili hapo, but ukisearch Nairobi Birdman kuna Nairobi Birdman na Nairobi Birdman Official. Nilikuwa nataka ni separate content na music.
Na music.
Yeah, so maybe I will do it later, but saizi una search Nairobi Birdman, unapata ile ngoma pale, ni visualizer, bado tujatoa official video. Una subscribe, una share, una like, at least tuinuane, si ndio? Unaenda pale pia niko na Facebook page. Unaenda una search Nairobi Birdman hapo. Unaingia pale Instagram, Twitter, X, TikTok, yeah, zote tu ni Nairobi Birdman.
Unazipata.
Utaona, unajua kuna lazima kuwe na pseudo account.
Si ndo lazima.
So unaangalia tu ile genuine yangu. Ukiona tu genuine utaona tu yangu tu ni genuine. Una support tu hapo. Unajua support ni kitu muhimu, at least hata mimi nijigrow. Unajua sisi siku zote tunasema from the street to the world, si ndio? We are not invisible, we just need to be seen. Hata kama si leo, siku ingine.
Kabisa. Kesho ni tomorrow kabisa. So guys, fika pale social media, support hawa wase. Wa support kabisa, shughuli yao wanapiga ni shughuli fiti. So karada pale next video, mambo moto inakam. Tulia. Mimi naitwa Kates, subscribe pale SSTV. See you in the next
Basi ambia hata Gachagua aoge arudi soko.
Wacha tupige next video. Next.